Ndugu zangu, kwa mahali popote alipo mtu na kwa mahali popote anapotaka kuingia mtu, huwa kuna mlango au njia. Biblia inasema Yesu ndiye njia ya kweli na nini? Bila hiyo hakuna atakayeingia wapi? Mbinguni. Hilo kanisa pia lina mlango. Bila huo hakuna atakayeingia humo ndani. Ukitaka kufanya biashara kuna mlango. Bila huo utakaa sana. Na mlango, nirudi katika maisha ya kawaida, si lazima uwe vile watu wengine wanavyosema. Najua kuna vile vioski vyetu vile vinakuwa na milango midogo, wewe ukitaka kuingia lazima uiname kidogo. Ukienda mzima mzima dukani uingie. Lakini pia mlango ndo sehemu ambayo inaweza kukufanya wewe ukafikia malengo au ukaingia kule unakokutaka. Na mlango ni mahali tu ambapo unaweza ukajipenyeza ukapita kuingia kule. Mimi niliwatolea mfano nikawaambia, wakati nataka kuanza kuzungumza na watu nilitamani watu 500, 10,000. Nikaambiwa hizo ni mbwembwe tu. Wewe anza na mtu mmoja, huo ndo mlango wa saizi yako. Ukitaka watu 500 wewe hautaki kufanya kazi, hamna lolote unaotaka kufanya, wewe kuna kitu kingine unatafuta, endelea na mambo yako. Lakini nikajiuliza, sasa huyo mtu mmoja anampata wapi? Nikaambiwa anza na wewe mwenyewe. Hayo unaotaka kuambia watu wengine, jiambie wewe kwanza. Ukishayaelewa wapelekee wengine. Huwezi kupika chakula ambacho wewe hauwezi kula, ni ngumu. Kwa mimi hiyo ilinisaidia, ni kitu ambacho nikifanyia kazi kweli. Nianza kuzungumza na mtu mmoja, nikianza na mimi mwenyewe kabisa, na mwisho wa siku nianza kupata consultation za watu wengine, nikaanza kuzungumza nao. Baadaye nipata nafasi ya kuzungumza na watu wengi. Kama umeshindwa kufanya vizuri ukiwa na mtu mmoja, jiangalie sana, unaweza ukapigwa mawe kwa watu 500. Biblia inasemaje? Vema mtumwa mwema, umekuwa mwaminifu katika machache, nitakuweka juu ya nini? Kwa si uhitaji tu wa mengi ndo uwe mlango wako. Wewe kuna kitu kingine unatafuta. Lakini kama unatambua thamani ya kazi unayotaka kuifanya au unachokitafuta katika jambo fulani au katika ulimwengu fulani, tafuta mlango, ingilia hapo. Haijalishi watu wanauonaje. Kama kweli unataka kufanya biashara, 200 ni mlango au mtaji ambao unauona sio mtaji ni mtaji. Lakini kama unataka kuonyesha kwamba wewe ni mfanyabiashara, unatafuta mengine, subiria milioni 20. Mlango sio lazima mtu fulani ndo aelezee, unajua, kwa sababu wakati mwingine tumesubirishwa sana na shuhuda za watu au mambo ambayo watu walishawahi kutueleza. Unajua bwana, kama umesoma kitu fulani wewe huwezi kufanya jambo fulani. Unajua watu wa namna hii wanakuaga hivi. Mimi nishawahi kuambiwa hivyo. Lakini mimi huwa naamini jambo moja. Mimi siifuati elimu. Elimu inaongeza kwangu. Kwa hata bila hiyo bado ninaweza kwenda. Mimi kwa falsafa yangu na jinsi ambavyo huwa nazungumza na watu wengine, elimu ni taarifa tu. Kwa kama ulikosa kuwekwa darasani miaka 7 ukafundishwa, bado unao nafasi ya kuzitafuta taarifa na ukazipata. Ukiishi na watu ambao wameenda shule, automatically utapata taarifa. Jenga mahusiano na watu wa namna hiyo. Kwani wangapi watu walikuwa ni watu wa kawaida? Mfano, nitolee mfano huo, sawa? Najua mna mifano ya ndugu zenu ambao wako Marekani na nchi zingine ambazo kabla wawepo hapa walikuwa ni watu wa kawaida tu, hawakusoma sana kama mlivyofikiri. Na pengine nyie mlikuwa mkiwaangalia mnaona kwamba kwa sababu wao hawakwenda shule sana hawatafanikiwa, ila nyinyi ambao mmeenda shule sana ndo mtafika mbali sana. Lakini milango iliwafungukia wakaenda walikoenda. Leo hii wakirudi hapa huwezi hata kudiriki kusema kwamba unajua huyu alishaga la saba. Sasa unajua huyu ni ndugu yetu, huyu jamaa ni rafiki yangu sana. Hauoni la saba. Elimu ulionayo ni mlango. Uwezo wa kujua kusoma na kuandika ni mlango. Kwa sasa wewe ukizoelea tu vile ambavyo wewe unajua kwamba unajua kufanya kitu fulani mpaka uwe na elimu fulani, utasubiri sana. Kuna watu wameshindwa kufanya vitu vizuri sana katika jamii vya kuisaidia jamii, project za muhimu sana, kwa sababu tu walihisi kwamba wakifika mahali fulani ndo wanaweza wakafanya hivyo. Leo hii wako mahali ambapo wanaona muda umewatupa mkono, hawawezi tena. Ni kwa sababu walikuwa karibu na mlango, ila Walikuwa na mifano ya milango mingine ambayo hawakuifahamu kabla, kwa huo ulikuwa ni mgeni kwao. Lakini ukitaka kutoka mahali ulipo, tambua nini? Mlango. Na Biblia imesema vizuri kwamba hata tuacha tujaribiwe kupita tuwezavyo, katika kila jaribu ataleta mlango wa kufanyaje? Kwa hapo unapotaabika, mlango upo. Kama kukosa elimu kwako ni jaribu, mlango upo. Bwana Yesu asifiwe.